Nataka kuwakuta kama ya Young African.
Nataka kutukuta. Wewe uliyaona? Mimi sijaona ndugu yangu.
Simba mmekaziwa kweli.
Yaani leo hii Dodoma tukizungumza football, Dodoma leo wameonyesha mpira mzuri mzuri mzuri. Ingawa kuna imani fulani za kiduanzi duanzi wametumia, lakini wameonyesha mpira na wenye ushindani. Ndio maana nakwambiaje, wewe uenjoy ukija kuangalia Simba Sport Club. Kwa sababu unakutana na timu ngumu ambazo zinaleta ushindani na unapata ile mchezo mwa na tunafunga magoli mwa. Elie Mpanzu Kibisawala kamaliza shughuli na man of the match Elie Mpanzu. Sijasahau. Sawa? Sijasahau.
Msemaji wa Dodoma anasema na mmependelewa kwenye man of the match.
Sasa anataka apewe nani? Labda tumuulize nani? Waziri.
Amemtaja Daniel Mgore.
Amefanya nini? Kuna shambulizi gani ambalo limemkera golikipa wetu? Najua haya mambo usipokuwa na elimu D huwezi kuelewa. Wewe umefanya kitu gani kumkera golikipa mpinzani? Leo hii Mpanzu kapewa kwa sababu amefanya nguvu, amepeleka mashambulizi mangapi kule? Elie Mpanzu kakosa magoli matatu. Unanielewa vizuri? Goli la nne kashinda. Sasa kwa nini asipewe man of the match? Huyo mtu wake kapeleka shambulizi gani huko? Shot on target ziko ngapi? Wasiwe na maneno maneno pa kutafutia. Wao wamecheza mpira mzuri, lakini huwezi kuonesha mpira mzuri mbele ya Simba Sport Club. Sijui unanielewa hapo?
Bana, tukishikilia hapo hapo, nikikunukuu unasema walikuwa na imani za kiudwanzi udwanzi. Hizi ni imani za aina gani?
Imani za kidogo, imani za kishirikina. Nataka nikukumbushe kama uliingia tokea kipindi cha kwanza, walivyoingia walienda golini kwetu, walishika shika nyavu, kwani wale ndio marefari wanaruhusiwa kufanya kile kitu? Si haruhusiwi, oh, wanaruhusiwa haruhusiwi.
Kushika nyavu
Yaani wao wanaenda kushika nyavu, tena nyavu ya mpinzani. Kwa maana gani?
wachezaji kitu cha kawaida, lakini
Kwa maana gani? Hapana, kwani za kwao? Kwa nini wasingeshika za kwao? Kipindi cha pili, labda najua nyewe inawezekana labda nyie hamuelewi kitu gani kinachoendelea. Sawa? Mimi huaga nafanya vitu kwa ushahidi. Sawa? Sababu mimi nikiangaliaga mpira kwa kama VAR. Si unaelewa? Hebu cheki. Hichi ni kipindi cha pili. Kama mnaona hawa wachezaji wa Dodoma walienda kwenye nyavu yetu, wakawa wanashika shika, wakamwaga maji. Ugomvi mwingine nadhani uliona wa taulo kule golikipao. Sasa wewe unagombania taulo na unapigana na ule nini mshampira. Yaani wewe hapo, yani ukijumlisha kuna kitu gani kinaendelea? Kwa imani zao zimewaponza.
Bana, Simba ni timu kubwa bwana. Pengine sikuzani kama litatokea lililotokea leo uwanjani.
Lipi sasa hilo?
Ile kusema kwamba kuna imani za kishirikina maybe mnasema
Kwa sababu hiyo sisi tumeona, si unaelewa? Ndio maana nimekuonesha na video. Sijaongea, nimeonyesha na video. Sawa. Wao kipindi cha kwanza wamefanya vile, kule golini kwao taulo limechukuliwa. Hivi imagine wewe, yani wewe goalkeeper professional, taulo unagombania taulo. Haya, wewe taulo ina maana gani?
Pengine hii ndio imepelekea kupata ushindi mwembamba mliopata.
Sio ushindi mwembamba, wewe nitakupiga wewe. Wewe tuheshimu sisi. Ushindi mwembamba unaojua. Yule subiri kwanza, sogeza mic vizuri. Elie Mpanzu alienda kama Real Messi.
Kama
Lionel Messi. Umeelewa hapo? Elie Mpanzu alienda kama Real Messi. Real Messi unamjua? Lionel Messi unamjua vizuri? Ndio alienda Elie Mpanzu kutafuta ile penati. Sijui unaeleweka hapo? Ile penati sio kama mpango mbangu. Yule mwanaume alitoka na kijiji, aliingia kati kati, wakajichanganya mabeki wa Dodoma, wakamla nyama. Chali, Elie Mpanzu ukimgusa kwenye boksi tegemea ile penati. Kweli akapewa Clatous Chota Chama, mtu mbadi, mtu ambaye anawauma roho watu wengi. Si unanielewa hapo? Anauma roho watu wengi. Umeelewa hapo? Leo hii si Leo naye kaoneshwa ile penati? Kaoneshwa?
aliokosa Chama,
Pale Chama hajakosa. Ile kama kafanya assist. Si unaelewa? Afu mwenye alosababisha penati kaja akamalizia. Si unaelewa? Leo hii mpira ulikuwa ushindani sana sana sana. Ila huwezi kuleta ushindani mbele ya wachezaji wa Simba Sport Club.
kiwango chake unakizungumziaje Chama?
Nani? Najua Chama huyu ifike kipindi atupumzishe kumuongelea. Kwa sababu nikianza kumuongelea sitomaliza kaka. Sasa kama mtu Leo, nimesemaje hapo? Leo Fernando, mchezaji sasa hivi ni mchambuzi, ameweza kusifia goli la Clatous Chota Chama. Mimi nani ninayekaa Buza? Mimi nani ninaweza kumwelezea Chama nikamaliza? Utamwisha siku utaona kama namfanyia uchawa, kumbe naleta vile vitu ladha testa. Hadi muona maajabu anaofanya hapo Chama. Anaendelea kuonesha kwamba bado yupo na bado anataka kuonesha uwezo wake. Yule kama mua, kuanza unamtafuna mtamu mpaka mwisho mtamu. Huyo ndo Chama hapo.
Bana, pengine tuseme hii Dodoma Jiji hile ambayo imecheza na Young Africans.
Dodoma hii jiji imeonesha ushindani. Ndio maana rudia pale pale, imeonesha ushindani wa hali ya juu. Sema mistake zao zimewagharimu, ndio maana sisi tumetoka na ushindi. Si unaelewa? Haujaleta mchezo kama wa juzi. Mchezo wa juzi uliona? Yaani hata kama ulikuwa na njaa unaendelea kuwa na njaa.
Mchezo wa juzi uliochezeka hapa au ueleweki, watu wanapiana piana magoli tu, lakini nadhani umeona ushindani. Ndio maana nikwambiaje, Simba ukija kuiangalia una enjoy, unatoka una furaha, kwa sababu unasema huu ndio mpira wa ligi unaotajika.
Bana, Simba Sports Club mupo kileleni mwa msimamo, lakini mnaonekana hamna furaha. Mnakaa kileleni kwa muda wa masaa 24 tu, hatimaye bana mwenyewe anakuja juu.
Kuna baridi pale. Kuna baridi. Tu nikwambie kitu kimoja, sawa? Huu mpira ni mchezo wa makosa, sawa? Anachoniongoza yeye, akishinda anapanda, lakini atakuja taharibu kesho. Na hakika kama atapita kesho apiti kaka. Kesho apiti kaka. Nakupa hiyo plane nyeupe, kesho apiti.
Wanasema kesho ni dabi ndogo.
Yes of course. Bila kuwatapeli kule. Unakumbuka kama alitapeliwa wale na Mungu kwao kule.
Na Mungu
Unakumbuka? Lakini ifike kipindi paka kocha akatamani kulia. Unakumbuka? Unakumbuka? Unakumbuka vizuri au ampo sawa sawa? Tupo vizuri? Yule alitamani kulia kocha. Akasema Yanga wamebebwa live Binchenga. Ifike kipindi haya mambo tuyaache. Leo hii anarudiana naye. Si marudio haya? Yanga si wapo kwao? Si marudio anakuwa KMC marudio hayo.
KMC hapa.
Basi tegemea yule mtu kupoteza. Kaka, na Mungu haji kwa kuchekesha. Na Mungu ana hasira, na Mungu ana ghadhabu, na Mungu alizulumiwa, na Mungu nitalia mimi, na Mungu alizulumiwa kaka, anakuja kuonesha hapa. Na mimi kesho nipo kama na Mungu, mshabiki bora kabisa muda wote.
Sio kwamba Namungo ndo anageuka ngazi ya kuwarudisha kileleni Yanga.
Awezi. Umemsikia lakini Mgunda? Umemsikia maneno yake? Yule mzee aongei sana kama vile yule kocha wana wapi yule kocha wa Mashujaa. Yule anaongea mara chache tu, afu anakuambia subiri kazi utaiona. Subiri kazi utaiona. Kesho njoeni hapa, njoeni muone mpira wenye ushindani. Kesho hiyo njoeni muone mpira wenye ushindani. Kama leo hii walivyosema kwamba njoeni muone Dodoma anavomkazia Simba, lakini kwa bahati mbaya leo hii Simba tumeondoka na ushindi na sasa hivi tunatamba na tunatamba, na sio kutamba tu, naongoza ligi. Sio, unanielewa jamani ndugu waandishi?
Mbona kama unaiogopa Yanga ukizungumza hivyo?
Ehe, so dakta yule Yanga, kitu ambacho naomba, najua kwenye ligi tushamaliza naye, nikutane CRDB. Yule ndo namuombea. Mimi Azamu nitamuombea ubaya wote, nitamchomea kunuti Azamu afungwe. Mimi nitamalizana na wale wa Coast, nakuja kukutana naye. Si unaelewa? Nakuja kukutana naye. Wapi? CRDB. Mimi nataka nikuonesha kwamba kwa nini namuhitaji yule mtu. Sitaki kumkimbia, namtaka yule mtu. Namtaka yule mtu. Chukua neno mwandishi, namtaka yule mtu with or without
Young Africans.
Young African. Namtaka. Hapa kwenye ligi zimebakia mechi 5 tu kama sijakosea, si ndio ndugu waandishi? Zimebakia mechi 5. Si unaelewa? Kitu pekee ambacho nakiomba, sawa, wachezaji wangu waendelee kuonesha nguvu, sawa, waendelee kuonesha mpira mzuri, kwa sababu leo hii ukizungumzia wachezaji wachache wachache, labda nikuzungumzie Vedatus. Umeona kiwango kizuri alichokuwa, fantastic, kacheza kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 90, yule mtoto ana balaa. Si unaelewa? Mungu aendelee kumpa maisha marefu na aendelee kuonesha kipaji kile kile.